J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Inawezekana ukajiuliza hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Young Africans leo tayari imesafiri kuelekea kule nchini Algeria kwa ajili ya kwenda kujiandaa mapema na mchezo wa CAF Champions League dhidi ya MC Alger. Akiwa airport, Alex Ngai ameeleza vile ambavyo matarajio yao kama club na kile ambacho wanaenda kukifanya kule nchini Algeria, wakiamini zaidi kwenda kupambana kurejesha furaha kubwa kwa wana Young Africans baada ya kuipoteza katika michezo mitatu mfululizo hapo nyuma, ikiwa michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara miwili dhidi ya Tabora United na Azam FC, lakini pia mchezo dhidi ya Al Hilal Omdurman katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa ile morale ambayo ametoka nayo kule Majaliwa Stadium Ruangwa Lindi ndio kitu ambacho kinawapeleka pia Algeria wakiwa na shauku kubwa ya kupata ushindi na kurejea wakiwa na furaha tele. Akizungumza na waandishi wa habari, huyu hapa Alex Ngai, kile ambacho amekisema.
Waendelee kuiombea timu yao, waendelee kuiombea timu yao, waendelee kuisupport timu yao kama tunavyofanyaga siku zote. Naamini kabisa tumeanza vibaya ndio, na tunawaomba radhi kwa kilichotokea huko nyuma tulikopita, lakini sasa hii ni timu ya mpira wa miguu, kupanda na kushuka kupo. Kwa hiyo kilichopo waendelee kuisupport timu yao, naamini kabisa panapo majaliwa inshallah tutarudi Algiers tukiwa tuko vizuri na vile vile kuweza kutafuta nafasi ya kwenda qualify kwenda quarter final ya group.
Alex Ngai, mchezo wa mwisho Juliet wa tano pale mkitoka na matokeo ya ushindi katika mchezo wa fainali kombe la shirikisho. Na michezo ya ugenini mmekuwa mnafanya vizuri. Unadhani ni wakati sasa wa turning point ya Young Africans kuyasahau matokeo ya michezo mitatu ambayo mlipoteza?
Kwanza ukumbuke ni kwamba tuna timu bora kabisa. Tuna timu bora. Haya matokeo ya mechi tatu yaliyopita ni moja, ni sehemu ya mchezo kwenye timu ya mpira wa miguu, huwa inatokea kitu kama hicho. Kwa hiyo mimi naamini wachezaji wangu, naamini benchi la ufundi ambalo lipo sasa hivi nafanya kazi, wachezaji wanajituma. Mimi naamini kabisa tunaenda Algiers kupambana na uhakika tutapata point 3 inshallah.
Kuna ugumu wowote kwa namna moja au namna nyingine, namna ambavyo mnauendea mchezo huo?
Ni mechi ngumu, ni mechi ngumu kwa sababu ligi ya mabingwa asilimia kubwa kila timu huwa inaonyesha uwezo mkubwa sana ikiwa nyumbani. Na hizi timu za kaskazini huwa nadhani watu wote wanafahamu upambanaji wao wakiwa nyumbani. Lakini hii ni Young African. Young African tuna kikosi kikubwa sana na kikosi bora cha wachezaji bora kabisa barani Afrika. Kwa hiyo ni muda wa wachezaji wetu kuthibitisha hilo, kusahau makosa yaliyopita, tunyoshe mstari sasa na kuendelea kupambana kwa ajili ya wanachama wetu.
Mmewahi kwenda pale Algeria mkapata matokeo ikiwa ni kwenye mchezo wa fainali dhidi ya USM Alger. Mnakwenda vipi sasa kwenye mchezo huu, japokuwa mnaenda kwenye timu nyingine, timu ya tofauti?
Tunaheshimu MC Alger, tunaheshimu, ni timu nzuri, timu ambayo inawakilisha nchi yao kwenye ligi ya mabingwa, lakini vile vile nao wenyewe wanatakiwa kutuheshimu. Sisi ni Young African, tumecheza finali Confederation kama misimu miwili iliyopita, msimu uliopita ulioisha tumeishia robo finali, na vile vile sisi ni mabingwa wa Tanzania na ni klabu bora kabisa kwa ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Kwa hiyo mechi itakuwa ngumu, sio kwetu, tunaamini na kwa upande wao wao vile vile. Lakini vyote kwa yote, niwaombe wapenzi na wanachama endelee kutusupport. Naamini tutafanya vizuri, tutarudi tukiwa wapya.
Ya mwisho hii, kabla hamjaondoka, wachezaji wamewaahidi nini viongozi?
Hakuna maswala si ya kwanza kuahidiana na kuwekeana mpaka kama madeni sasa, hapana. Lakini kilichopo sisi jambo ni moja tu, ni watu wote tunaoenda Algiers kwa ajili ya kuipambania nembo ya club. Naamini kabisa tunachoenda kukifuata basi tutakipata inshallah, tutatoka matokeo mazuri. Tutarudi tukiwa wapya kabisa na kuendelea kuipambania klabu yetu.
Alex Ngai, nataka unipe experience yako. Unakocheza katika nchi za Kiarabu kumekuwa na zile figisu nini, lakini wakati huu mnaenda kucheza uwanja ukiwa hauna mashabiki. Hii inawapa faida gani kwenu nyinyi au itakuwa ni rahisi kiasi gani kwenu?
Kuna ahueni kwa kweli, kuna ahueni. Nadhani kama kuna mmoja wenu hapa alihudhuria mechi ya fainali ya Confederation tuliocheza pale Algiers, aliona vita iliyokuwepo. Maana ule haukuwa mpira, ulikuwa ni vita. Lakini vile vile kwamba kama unapocheza na timu ya kutoka kaskazini ikiwa uwanja mtupu, nayo kidogo kunakuwa na unafuu. Lakini yote kwa yote, huu ni mpira, mpira ambao unachezwa dakika 90.
Yeyote mwenye uwezo mzuri basi ana uwezo wa kupata matokeo, lakini naamini kabisa Young African tutapata matokeo. Asanteni sana ndugu zangu.
Kwa unavyoona Young Africans hivi ambavyo wanavyoelekea kule nchini Algeria, lakini wakiwa na experience ya kutosha, wamecheza mara mbili tayari katika ardhi ya pale Algeria. Mchezo wa kwanza ulikuwa fainali ya Confederation Cup dhidi ya USM Alger, ambapo walipata ushindi wa bao 1-0 la penalty. Tunakumbuka Juma Shaban, lakini ile kanuni ya bao la ugenini ndilo ambalo iliwanyima taji hilo la Confederation Cup. Lakini pia mchezo mwingine walicheza dhidi ya CR Belouizdad, Young Africans yalifungwa goli 3-0 kabla ya kuja kulipa kisasi na kumchabanga bao 4-0 hapa Dar es Salaam. Unaiona Young Africans tena kuibuka na ushindi kule nchini Algeria na wakirejea kuwa na furaha tele. Basi maoni yako niachie hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa Rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.